Moja kati ya story ambayo tuko nayo leo, tupo na dansa na pia ni msanii ambaye anafanya poa sana, Chino Kid, na kwa sasa hivi ana ngoma ya kibabe ambayo amempa shavu la kutosha Fid Q. Na hii hapa ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki pamoja na wale wadau wa mziki. Sasa wengi walitamani kumuona Fid Q katika beat ya amapiano. So hapa leo tumepiga story kuhusiana na wadau wa mziki akiwemo Mheshimiwa Naibu Waziri Tamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA na producer mkongwe na mkali wa muda wote Master J walivyokuwa wanamkataza Fid Q kuimba amapiano.
Kwanza brother yangu Mwana FA naibu waziri ni mtu ambaye kwanza namkubali sana, na naamini ni mtu mwenye huruma na hekima kubwa sana na elimu kubwa sana, ndio maana kila mtu anampenda. Sijawahi kusikia popote nikimuona kuna mtu pengine yoyote ambaye anamuongelea vibaya au analalamika kuhusu yeye. Ni mtu ambaye yuko perfect sana, au sio? Pia siamini kama baada ya brother kufanya hiyo amapiano yangu mziki utakuwa umekufa kama ambavyo anasema pia. Hapana, siamini. Lakini pia siwezi kumpinga kwa sababu ni mtu ambaye anajua vitu vingi, au sio? Yeye ni mwanafalsafa mwenyewe, nadhani wenyewe wanasema. Ni mtu ambaye ni anajua, ana maono makubwa. Brother Master J yeye ni father pia katika muziki. Ni watu ambao wamepambania sana harakati hizi pia za muziki. So anajua the way ambavyo msanii pale anakuja anaomba msaada, anataka kufika nafasi fulani. Na imani yeye ni mzazi, yeye pia ni anajua kila kitu katika hasa muziki.
Unyama, kauli ya Baddest anadai kwamba kuna mawili kwenye kila jambo, kuna mawili na pengine kauli yake ya kuwa pengine ikawa ngoma mbovu zaidi na watu wakabonyeza next Fid Q na Chino, au ikawa ngoma kali zaidi watu wakasema yes. Maoni ya Baddest unachukuliaje?
Brother Baddest pia ni mtu ambaye anaujua muziki vizuri, si ni brother yetu sana sana. Tunamuita CEO. Kwa pia naye siwezi kumpinga kwa chochote ambacho amekiongea, kwa sababu ni mtu pia ambaye naye anaujua muziki vibaya mno. Sisi tumepata bahati ya kukaa naye karibu, ni brother yetu. Hata nyimbo yangu ya Gibela yeye ndo alibless, aliniambia Chino, hii nyimbo inaenda kukubadilishia maisha. Unanielewa? Before haijatoka hapo. Na kweli ndio kimekuja kuwa hicho. Kwa hiyo ni mtu ambaye na respect alichokiongea, ila cha muhimu tumuombe Mungu, ngoma naamini ni kali, na mimi mwenyewe naiaminia ni kali.
Lakini pia Chino Kid amewajibu walimwengu wanaosema kuwa kwa yeye sasa hivi ndo dansa mkali na amewafunika madansa waliomtangulia. Chino Kid hapa anajibu tuhuma hizo.
Naheshimu pia hata mabrother zangu ambao wametangulia, kuna Mozo, wakina Msami, wakina Makomando, au sio, wakina Islamu wengi, bado na respect na tunajifunza kupitia wao, na bado tunahitaji hekima zao. Sisi tunapambana kwa ajili ya maisha yetu, kujinyanyua, au sio, kukaa katika nafasi nzuri, tuendelee pia kusaidia vijana wengine kwa sababu tuna ndoto kubwa. Kama nilivyokuambia, hasira zetu sisi ni hao madansa wa Afrika, na sisi tuondoke huko, tupige ma Afro Nation, na sisi tu tunapata nafasi kama kina Kamofela au na watu wengine ambao wanafanya vizuri katika hizo sehemu, au sio? Na uwezo upo. Ukiangalia unaona Bongo uwezo upo, lakini tatizo ndio hichi, muungano haupo ule, au sio bwana? Mtu unasikika, unaanza kukua, na itafika kipindi pengine leo nikifurahia, ipo siku na mimi nitakuja kufanyiwa kitu kama hicho kwa kijana ambaye anakuja. Ushanielewa? Na mimi kumbe nina vitu vingi pengine ningeweza kumuelekeza huyo kijana au hekima au kitu chochote ambacho kingemsaidia, atakikosa kutokana na hao. Kwa hiyo sitaki nifurahie, kwa sababu hata mimi mwenyewe nitakuja pengine kunitesa mbeleni huko, kwa sababu hawa watu ni wapo kila siku. Kwa hiyo ninachoomba watu wawe watu wa kuwaunganisha. Unaona hata nje, unaona wakina Lil Wayne angezalilika na Drake, kwa sababu Lil Wayne unajua ndo kamtoa Drake, na sasa hivi Drake ana rap kuliko Lil Wayne. Haya wangesema Lil Wayne umepitwa na Drake, lakini unaona respect ma legend wa kule wana respectiwa na watu waliotangulia kule, wakina Jay-Z thamani yao bado ipo mpaka leo, wakina P Diddy, wakina nani. Kwa hiyo na sisi tujitengenezee mazingira yao ya kurespect watu waliotangulia. Hata bosi wangu Marioo asije siku watu wakamshindanisha naye hata siku moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tuna njia yetu, kama wana nia kutusupport watusupport sisi kama sisi, ila wasiamini kupitia watu fulani ndo wanatusupport. Hapana, hiyo ndo wanazidi kuua na inatukosesha njia zingine ambazo sisi tunatakiwa pia tuzipate, au misaada mingine ambayo tunatakiwa tuipate. Madansa wenzangu waweze kujivunia, tuendelee kusonga mbele, kwa sababu tulipotoka ni Pabaya sana na ni chini sana, au sio? Tunajipambania na sisi tufike katika thamani kidogo ilokuwa juu, hata miaka yote itakayopita waseme da, kulikuwa kuna madansa bwana kadhaa alitokeaga, lakini wakajinyanyua wakafika sehemu fulani. So inshallah na sisi tuna njia zetu tunataka kuzitafuta za nje ya nchi. Wasanii wameshaweza, wasanii wetu wakubwa wameshaweza kufanya mambo makubwa. Kwa na sisi dancers pia tuna hasira hiyo, tunataka tukutane na hawa jamaa wa Ghana, Nigeria, wapi ambao wakina Pocolee ambao wanawakilisha nchi zao kupitia dancing, kupitia kuhype, au sio bwana? Kwa sababu sisi na ma DJ na mahyper ni watu wa sehemu moja, hata thamani yetu ni moja, au sio? Kwa hiyo inabidi tujipambanie.